Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba usimwambie mtu ndoto hizi tano kama unataka ushindi wa milele kiroho. Watu tunateseka kwa sababu tulitaja ndoto zetu kwa watu ambao si sahihi. Ndio maana kabla ya kumsimulia, awe ni mchungaji awe ni mtu yeyote, ndoto yako au ndugu yako, jiulize maswali haya. Je, huyo mtu ni mtu sahihi? Umeshachunguza na umeshamchunguza kiroho? Maana maandiko yanasema zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo na watu waongo wameongezeka. Yusufu baada ya kutoa ndoto yake kwa ndugu zake, kilichofuata ni kumuua, kilichofuata ni kutaka kumtesa. Kuna wengine leo hatima zao zimefungwa, maono yao yamefungwa baada ya kueleza yale wanayoyaona kwa watu wabaya au kwa wachawi. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni kuwa msiri wa yale maono na ndoto yako, ili adui asiweze kufanikiwa kubeba kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Sasa tuende moja kwa moja tuangalie jambo hili, tulifanyie kazi. Ukiota ndoto hizi usimwambie mtu yeyote. Ndoto unaitwa na Mungu. Ukiota unaitwa na Mungu, iwe ni siri yako. Wale unaowaambia huwezi ukajua wana mpango gani na wanakuona kama nini, wanataka nini na au wana uhusiano gani na Mungu. Kwa akishagundua umeitwa na Mungu, anaweza kuharibu ile mipango. Kwa nini waharibu? Ili usije ukafichua mambo yao. Yesu anapokuwa ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu na hakuna kitu kitakachostirika akiwepo. Ndio maana walitafuta kumuua. Ndoto ya pili, unashangaa unatabiriwa mema, labda ni mtumishi, ni nabii amekutabiria mema, alafu unaanza kuambia watu, iwe ni kiroho iwe ni kimwili, hiyo ni hatari. Tatu ni ndoto unajenga madhabahu, usiwaambie watu mpaka watu waje washuhudie kwa macho. Nne, ndoto unapitia majanga, ukiwa unapitia magumu usiwaambie watu, maana mwingine akishaona hivyo shetani atafurahi na azidi kulipua zaidi. Ndio maana hata unapopitia magumu, maandiko yanasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye mnyonge aseme sasa mimi naweza. Kwa sababu shetani anapogundua hauwezi, umekata tamaa, umechoka, ndipo anazidisha mashambulizi, kwa sababu anajua huyu ngome inaenda kulipuka hii. Lakini akikuona wewe uko strong, na maana anakuwa ana doubt nguvu zake, na mwisho wa mwisho anabaha, kwa anashindwa kufanya jambo baya zaidi. Lakini tano na mwisho, unapoota unakufa au unapata ajali au unapigwa risasi, unaangamizwa. Hizo ndoto usimwambie mtu, kwa sababu ukiona umeota hivyo alafu ukamwambia, huwezi ukajua yule unayemwambia huenda ndo anayehusika. Kwa utafanya azidishe mashambulizi na kuanza kujisifia. Adui anapogundua kwamba ameshinda, ina maana atafanya kwa zaidi ili aweze kuangusha ngome. Sasa asipokuwa anajua anachokifanya kama kina madhara, ina maana atapaparuka, atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Mwisho wa mwisho vyote vitaanguka, kwa sababu atashindwa kuwa consistent kwenye kitu fulani. Kitu kinachoweza kuleta matokeo ni kitu ambacho kina mwendelezo, lakini kitu ambacho hakieleweki, hicho kitu hakiwezi kupata matokeo makubwa. Na wewe mwenyewe kama umeamua kufanya jambo kwenye maisha, kuwa na mwendelezo wa kile unachokifanya, kuwa na mwendelezo, utayaona matokeo. Lakini ukifanya hiki leo, ukafanya hiki kesho, kesho kutwa, kwa sababu unaona kama hakileti matokeo, hakileti hiki matokeo yake, kwa mwisho wa mwisho utabaki bila kitu chochote cha maana hapa duniani. Kwa hiyo zingatia yanayokushauri, zingatia mapenzi ya Mungu ambayo unafundishwa, zingatia kuelewa, kujua na kufahamu kile ambacho Mungu anakielekeza kwenye mafundisho yake haya, ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Ninawapenda. Yesu Kristo anawapenda, Bwana wetu kipenzi cha maisha yetu anawapenda, lakini rafiki yetu Roho Mtakatifu anawapenda na Baba yetu wa mbinguni. Nami nawapenda, lakini kwa jina la Yesu Kristo. Shalom.